Hakika Nandy ni mpambanaji kwelikweli. Tunafahamu siku si nyingi tu hapo ametoka kujifungua, lakini kujifungua kwake haijamkwamisha yeye kuendeleza harakati zake za kimuziki. Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameendelea kufanya promotions za kazi zake, lakini pia hata zile deals ambazo yeye ni balozi pia ameendelea kuzitangaza kama kawaida. Na hata siku ambayo alijifungua walifanya promotion kubwa sana kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, na maana hiyo ilikuwa ni deal ambayo mtoto wao alikuwa ameipata. Sasa kama ulikuwa hujafahamu bwana, hawa wamekuwa wakiendeleza kweli kweli harakati, na hivi ninavyokupa story kupitia kwenye Insta story ya kwake Nandy, kuna harakati nyingine nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea, na hata jana ameweka video ambayo anaenda kupewa zawadi na akashika dola nyingi kweli hapo. Hii inaonyesha mwanadada huyu ni mpambanaji, na kwake yeye harakati ni kitu ambacho anakizingatia kweli kweli, kuhakikisha kila siku anaingiza japo chochote kitu. Sasa kama utakuwa pia umepita kwenye Insta story yake, kuna video nyingine ambazo ameshare hapo, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare video akiwa ametoka kujifungua. Kwa hiyo hii inaonyesha kupambana kwake kuko pale pale, na hata siku ambayo Billnass alikuwa yuko leba alishare video. Kwa hiyo mwanadada huyu inaonyesha ni jinsi gani kupata mtoto hakujamkwamisha yeye kuendeleza harakati zake za kuwepo kwenye social media na kuhakikisha anawa-update mashabiki zake kile ambacho kinaendelea kwa upande wake yeye. Bwana, hii ni Msasa Media, hebu niachie comment yako hapo kutokana na hiki ambacho Nandy amekuwa akikifanya. Yani hapoi kabisa kabisa, japokuwa ametoka kujifungua lakini still bado anaendeleza harakati. Nafahamu kabisa alizunguka mikoani huko akiwa mjamzito, mimba yake ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na hata video yake ambayo imetoka ya mwisho inamuonyesha akiwa mjamzito, yani hajapoa kabisa. Hebu niachie comment yako hapo kupitia kwenye YouTube, lakini pia kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote kwa kama Msasa Online. Na tulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.